Kucheza na ninyi siku ya Mwananchi, kwa sababu kama mtaona ratiba imebana kuanzia tarehe 16 kwenda 19 na 20, basi mcheze mechi, wao waahirishe timu ya nje ya Kenya iliyokuwa inakuja kwenye siku yao ya Mwananchi, wacheze na ninyi, wako tayari. Vipi nyinyi?
Ni mawazo mazuri, ni mawazo mazuri.
Ndio.
Viongozi wetu wanafanya kazi, wanafanyia kazi kuona ni kwa namna gani mechi zote ambazo zimepangwa hapa kwa maana ya tarehe 10, 16 na 20 zinachezwa vizuri kwa ustawi wa Simba Sports Club.
Kwa na nyinyi kama hiyo itanani, mko tayari kukibwaga muda wote?
Sisi hatuna shida, sisi ni timu ya mpira wa miguu Jumaa hayo. Kazi yetu sisi ni kucheza mpira wa miguu, lakini lazima ucheze mpira wa miguu kwenye mazingira mazuri ambayo mechi hii haitaathiri mechi inayofuata. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka, yani sisi anytime tuko tayari kucheza.
Na wanasimba unawatoa wasiwasi kwamba hakuna kukimbia, hamna mnayemkimbia.
Hatujawahi kukimbia sisi Juma hayo. Kama taratibu za mchezo zinafuatwa vizuri, kama kanuni za mchezo zinafuatwa vizuri, sisi hatujawahi kukimbia na hatutakuja kukimbia, kwa sababu huwezi kukimbia kazi yako.
Ndio.
Wewe kazi yako hapo ni kutangaza. Yaani kuna siku utakimbia kutangaza, alafu utakula nini? Utakula wapi? Kwa hiyo sisi hatujawahi, hatutakuja kuwahi, lakini muhimu ni kwamba lazima kanuni zifuatwe kuelekea katika mchezo husika, na baada hapo sisi tuko tayari kucheza hata kila siku.
Tunakushukuru sana. Nimpigie nani? Unanishauri nimpigie kiongozi gani muda huu? Kwa sababu nataka ukweli wa hii taarifa ili tujue tunajadili nini hapa. Nani nimpigie, mwenyekiti ama ni kamati ya mashindano?
Hebu anza na mtendaji mkuu Bi Zubeda Sakuru.
Na okay.
Yeye atakwambia jambo limeshafika kwake ama liko bado kwenye kamati ya mashindano ama tayari limeshafika kwenye bodi ya wakurugenzi. Atakapokuambia jambo liko wapi katika idara hizo tatu, basi wewe utamfuata mwenye idara husika, ili kuepusha kuzunguka kupita Afrika Kusini, kupita sijui Zambia, kwenda Botswana. Mara nyingi huwa tunakwenda na ndege ya kukodi kwenda kucheza mechi katika nchi hiyo ya Botswana. Kwa hiyo kutoka 16 mpaka 20 hapo pengine ndio panaweza pakawa pana ratiba ngumu, tunajipangaje, tunakwendaje, lakini yote kwa yote kila mtu anafahamu hali halisi. Ratiba nyingi zimeharibika, zimekwenda tofauti tofauti kulingana na mwingiliano wa ratiba kubanana, CHAN, FIFA calendar. Kwa hiyo muda mwingine tunalazimika kuishi kwenye ratiba hiyo hiyo ili kuendana na mazingira halisi. Na mimi niseme pengine kwenye Joga Bonito naweza nikawa na majibu tofauti ya hili ambalo nimekuambia asubuhi ya leo.